The message from the Lord. Hallelujah. This message unto you I give. It's recorded in His word. Hallelujah.
Habari rafiki, ninafurahi sana kuzungumza kwa ajili yako na kujadili habari za Mungu ukiwa karibu na chanzo chako cha habari. Tumekuwa tukijifunza katika siku mbili zilizopita kujifunza habari ya Utatu Mtakatifu, Mungu na asili yake. Leo pia tunakwenda kuendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia, lakini kabla hatujaendelea basi tupate nafasi ya kuomba. Mungu wetu wa mbinguni mwenye nguvu sana, tunapolijadili neno lako, kuwa pamoja nasi, jifunue kwetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia maandiko matakatifu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tunajifunza habari za Utatu Mtakatifu. Ni fundisho ambalo limewachanganya waumini wa Kikristo baadhi yao, na misimamo yao katika kulielewa pia imekuwa ikitofautiana, na wengine pia wakiamini kwamba si fundisho la maandiko matakatifu. Na kipindi kilichopita tulisoma baadhi ya maandiko na tukaangalia fasiri za maandiko yale katika lugha mama, katika lugha asili ya Biblia. Lakini leo tutakwenda kujifunza katika kuendelea na somo lile lile, Utatu Mtakatifu, kutafuta utatu katika Biblia. Utatu ni nini? Utatu ni nini? Neno utatu katika Kiingereza limeitwa trinity au triunity. Maana yake ni watatu katika umoja au tatu katika moja. Ile tri ni inawakilisha three, ile tatu, alafu unit ni muunganiko au umoja. Hivyo ni utatu, amini tatu katika moja au watatu katika umoja, ndiyo maana ya Trinity au Utatu Mtakatifu. Kiuhalisia neno Utatu Mtakatifu halipo kabisa katika Biblia. Biblia yoyote ile, neno utatu kama neno utatu huwezi kuliona katika maandiko matakatifu. Hivyo wazo hili la kuwepo kwa fundisho la Utatu Mtakatifu ni kutokana na baadhi ya kuwepo kwa aya zinazoonyesha kusapoti kuwepo kwa neno au kuwepo kwa fundisho la Utatu Mtakatifu katika Biblia. Na somo lililopita tulitoa hizo aya nyingi sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, lakini Mwanzo sura ya pili anaeleza hivyo pia. Mwanzo sura ya 5 kama nitakuwa sijakosea, pia anaeleza habari ya kuwepo kwa Mungu. Kwa mfano Mwanzo 26 anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni inaonekana Mungu anafanya mjadala na nafsi zaidi ya moja, na nafsi zaidi ya moja. Sababu kubwa ya wanaoonyesha upinzani na fundisho hili ni kwamba neno utatu kama neno utatu halipatikani katika maandiko matakatifu. Lakini hoja hii inavunjwa na maelezo haya kwamba je, ni kweli katika mambo tunayofanya katika ibada zetu siku hizi ni yote yako katika maandiko matakatifu? Jibu ni hapana. Kwa mfano, tunapoamua kwenda kufanya ibada siku ya Jumatano, imeandikwa katika maandiko matakatifu? Hapana. Tuna shule ya Sabato kwa wale Adventist, wale wa Adventista wa Sabato wana program ya shule ya Sabato siku ya Sabato asubuhi. Ipo katika Biblia? Hapana. Kwa wale wa madhehebu mengine ya Jumapili wana Sunday school. Ni mambo ambayo watu wamepewa utashi. Watu wamepewa utashi kwamba tuwe na shule ya Sabato ambayo itatuongoza katika kumjifunza Mungu vizuri, na vipindi vinavyoendeshwa katika shule ya Sabato ni vipindi vizuri ambavyo vinamtukuza Mungu na watu wanamfahamu Mungu kupitia shule ya Sabato. Hata wengine wameongolewa kwa kupenda vipindi vya shule ya Sabato. Kwa hiyo Si kila kitu ambacho tunakifanya leo kinatoka katika maandiko matakatifu, lakini kama kina uhusiano mzuri na maandiko matakatifu ni vyema na tunakipima katika maandiko matakatifu, basi ni vyema kukifanya kwa sababu kinamtukuza Mungu wa mbinguni. Lakini pia wako wengine wamelikataa fundisho hili wakionyesha mfano wa miungu ya Babeli pamoja na Misri. Kwa mfano kule Babeli kulikuwa kuna mungu jua ambaye alikuwa anaabudiwa asubuhi jua lilipokuwa likichomoza, mchana jua lilipokuwa katikati ya anga, na jioni wakati lilipokuwa likizama. Kwa hiyo hiyo hali ya asubuhi, mchana na jioni wakaifananisha kama ni hali ya Utatu Mtakatifu. Lakini Utatu Mtakatifu upo na kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Ndio maana Mungu tukasema katika kitabu cha sura ya kwanza Mwanzo mstari wa kwanza anaposema Mungu anaposema Biblia inaposema Mungu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Juzi tulilifafanua neno Elohim linalomaanisha Mungu katika lugha ya Kiswahili, na neno Elohim limetengenezwa katika hali ya wingi. Hivyo basi kama ni hivyo, maana yake ni kwamba Mungu alikuwepo kabla ya ibada za Babeli, Mungu alikuwepo kabla ya ibada za Misri. Hivyo basi Mungu anataka tumuelewe kupitia maandiko matakatifu. Leo tunakwenda kuangalia katika Biblia Utatu Mtakatifu upo au haupo. Jambo la kwanza, kwa nini watu wanachanganyikiwa? Kwa nini watu wanashindwa kuelewa kumwelewa Mungu? Yeremia 32 mstari wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27. Biblia inasema hivi: tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anahoji, kuna jambo lolote ambalo mimi Mungu siwezi kufanya? Kuna jambo lolote ambalo linaweza kuwa zito kwangu kulitekeleza? Hivyo kwa mtu yeyote ambaye anataka kumjifunza Mungu na kumwelewa, anapaswa kuuacha ubongo wake kuwa wazi kupokea kitu ambacho kitakuwa kina manufaa katika maisha yake kinachotoka katika maandiko matakatifu. Ni kweli kabisa, kama fundisho halina uhusiano na maandiko matakatifu, si vyema kulifuata kwa sababu litakuwa ni uongo na halina mahusiano mazuri na Mungu, halina uhusiano na Mungu. Kama fundisho lolote linalokuja halihusiani na maandiko matakatifu, basi si vyema kulifuata. Hivyo basi, twende tukatazame Biblia inatambua uwepo wa Mungu katika utatu, asili ya Mungu katika utatu. Kitabu cha Torati sura ya 6 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Fungu letu tulisoma katika kipindi kilichopita na tukatazama lile neno Elohimu ambalo tayari tumeshakwisha kulichambua, na neno Echad inamaanisha ni namba moja au muunganiko wa vitu zaidi ya kimoja. Maana yake kwa namna nyingine tutasema ni umoja. Hivyo basi Bwana Mungu wetu ni mmoja, lakini tuelewe maana ya pili anaposema Bwana Mungu wetu ni umoja. Hivyo tuzingatie katika ufasiri. Katika ufasiri kuna kanuni mbili za muhimu za kuzingatia. Jambo la kwanza, anayefanya ufasiri ni lazima atambue kanuni za lugha zote mbili. Hilo ni jambo la kwanza, kwa lugha chanzi na lugha lengwa, yaani ile lugha ya asili ambayo imebeba ujumbe kupeleka katika lugha nyingine ambayo inahitaji kupokea ule ujumbe. Lakini jambo la pili, mfasiri ni lazima afahamu kwamba kuna umuhimu wa kuelewa tamaduni, culture za lugha chanzi na lugha lengwa. Katika lugha ya Kiebrania hakuna utamaduni wa kuamini Mungu zaidi ya mmoja. Maana yake ni kwamba katika ufasiri wa fungu la Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kwa Kiswahili tungesema kama tulivyotafsiri juzi kwamba hapo mwanzo miungu, anaweka kitenzi ambacho kinabeba umoja, aliumba. Hivyo basi ni kuonyesha kwamba hakuna imani ya miungu zaidi ya huyu mmoja, zaidi ya huu umoja unaotajwa katika maandiko matakatifu. Tunasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo ndiyo asili au maana ya lugha asili ya maandiko matakatifu. Hivyo basi mpaka kufikia hapo, maana yake ni kwamba tuna Mungu mmoja ambaye kwa sababu ya fasiri neno Elohim, kwa sababu ya utafsiri wa neno Elohim, anabeba nafsi zaidi ya moja. Tutakwenda kuziangalia ziko ngapi, ni Biblia imeweka wazi. Tusome kitabu cha Yohana 10 mstari wa 30. Yohana 10:30, Biblia inasema hivi. Ni Yesu huyo anasema, mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Maana yake ni nini? Yesu Kristo anajiweka katika fungu la kuwa pamoja na Mungu. Yesu Kristo anajiweka katika fungu la kuwa mmoja na Mungu. Ndio lile neno ambalo tulikuwa tunalizungumzia katika la Kiebrania linalosema echad, kwamba yeye na Baba ni umoja. Mpaka hapa tumeshakwisha kuwaona watu wawili tayari. Lakini pia yako mambo ambayo tunaweza tukayazingatia. Tutayatazama mafungu ambayo yanaweza kusapoti fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 24. Mwanzo sura ya pili mstari wa 24. Mwanzo 2:24. Biblia inasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Okay, huu umoja unaozungumzwa ni upi? Mwanamume atatoka katika familia ya baba yake na mama yake, atakuja kuambatana na mkewe ambaye naye ametoka katika familia ya baba yake na mama yake, nao watakuwa mwili mmoja. Hivi ni kweli kwa hali ya kawaida watu wanapoishi kama mke na mume wanakuwa na mwili mmoja? Ni hali ya kiroho. Huu ni mfano wa Mungu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, na hao wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Maana yake ni nini? Amewaumba kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume, mwanamume na mwanamke, Mungu aliwaumba kwa mfano wa Mungu. Sasa wanapoungana, wanapokuwa katika sehemu moja, katika taasisi moja, wanafanywa kuwa mwili mmoja. Maana yake ni nini? Ni katika roho, uwezo wa kufikiri na kutafakari kile ambacho Mungu anakifanya unafanyika katika hali ya usawa. Wanapokuwa mwili mmoja, kwa sababu Mungu anasema amewaumba kwa mfano wake, maana yake ni kwamba nao wanaingia katika mfano wa Mungu wa kuwa katika umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani ni vyema kuisikiliza Biblia kile ambacho inakisema hivyo, kwa sababu Mungu alimuumba mtu kwa mfano, aliwaumba kwa mfano wake. Mungu aliwaumba watu kwa mfano wake, basi ndivyo inavyokuwa, wanapoungana wanakuwa mwili mmoja katika roho. Mathayo 3:16, Mathayo 3 mstari wa 16 mpaka 18. Mathayo 3:16. Biblia inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Fungu la 17, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu Ninayependezwa naye. Utatu Mtakatifu hautajwi kama jina, lakini unaonekana katika kusoma. Twende vizuri. Wakati Yesu amemaliza kubatizwa, yuko katika maji, akatazama mbinguni, mbingu zikamfunukia, akashuka Roho wa Mungu kwa mfano wa hua. Hua kwa lugha nyingine ni njiwa. Akashuka kwa mfano wa njiwa. Wakati anashuka, sauti ikasikika tena kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yesu ni Mungu. Roho Mtakatifu anashuka ni Mungu. Sauti kutoka mbinguni inayosikika ni sauti ya Mungu. Kipindi kinachofuata tutakwenda kudhihirisha haya yote. Tutamtazama Mungu Baba, tutamtazama Mungu Mwana, tutamtazama Mungu Roho Mtakatifu, nafsi tatu za Mungu zilizo hai zinazotenda katika ukamilifu wake. Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi kinachofuata. Asante.